Hivi weye na huyo nduguyo mtaacha lini kunitia aibu hapa mtaani? Mahana nikipita huku mama Taliki anamtesa mwanae, nikija huku weye tena walilia mapenzi. Huo mzigo umeuona huo? Kuna mtoto kaja pale nyumbani, mtoto hana stara ya maneno, mtoto ana mdomo mchafu, tena haswa kakuongelea machafu kuhusu weye. Wamng'ang'ania mwanaume hakutaki. Huo mzigo huo ulikuwa unapelekwa huko kwa Nehema, sijui. Sawa. Wewe wamng'ang'ania huyo mwanaume hana mbele hana nyuma, sijui mifuko akitembea inaning'inia. Wewe wamng'ang'ania wa nini?
Hivi dada, mimi yule mwanaume nifanye nini? Kipi anakosa kwangu? Kipi mimi sikifanyi? Nakosea wapi labda mpaka ananifanyia haya yote dada? Mimi namuonesha mapenzi yote dada, leo hii ndo ananifanyia haya yote. Ina maana upendo wangu wote, ina maana ndo hauonekani.
Weye, mapenzi hayalazimishwi. Hayalazimishwi kabisa. Kama mtu hakutaki, hachana naye, utaja kufa weye. Hasa mwanaume mwenyewe hana chochote, hana hela, mifuko sijui ya ning'inia, nguo zake hazina stara, wewe wa nini?
Dada, ni mapenzi. Mi ndo nishampenda, hata kama hana mbele wala nyuma, lakini mi ndo nishampenda dada.
Sawa, sawa. Sasa kama ushampenda weye, hacha kulialia. Twaelewana? Mi sitaki kukuona kwangu. Waja waliha waliha, nkuulize nini tena mwanaume? Sitaki hayo mambo. Kuweni na stara watoto wa kike. Mbona wanaume wengi? Hacha kulialia kama kweli wampenda, hacha vizawadi vipelekwe huko kwa wenzio, wewe tena waliha tu ehe ehe, mwanaume mwanaume. Sasa hicho sicho kilichonileta tu. Sawa. Kingine mihe na weye tukusanyane hapa twende huko kwa mama Taliki. Mahana mashtaka yake aishanijia mara nyingi, kila mtu amuongelea yeye hamtesa mwanae, na sio uongo hivyo. Hamtesa kweli mwanae, hampiga, hamfanyisha makazi, yani kama punda.
Yaani mimi na wewe dada tuende kwa Mama Taliki.
Ehe.
Unamjua vizuri Mama Taliki yule alivyokuwa Mswahili vile, alafu tena tuende kwa Mama Taliki dada. Utaanzaje?
Sawa, ni Mswahili. Lakini sasa tutakiwa sie tukae naye chini tumuelekeze, hatajafungwa yule. Hatajafungwa kesi zote sie tena. Sawa. Mihe mama nishampigia simu, akae naye chini amwelekeze aache, lakini wapi, hakai naye chini amwelekezi chochote. Sasa mimi na wewe ndo tulobakia.
Twende tukae naye chini tumuelekeze aache.
Aya sawa, labda wewe atakusikiliza. Twende huko.
Haya sawa, mi naenda nyumbani. Kuna mtu nilimwagiza mzigo huko, kwa hiyo atakuja pale. Na ndamsubiri hanilete huo mzigo. Wewe tena jiandae, nikukute ushajiandaa.
Sawa.
Shoga yangu, mi naomba iendelee kuwa siri na isije ikavuja. Endapo itavuja, tutapoteza ndoa zetu. Sawa? Alafu kingine, naomba unitunzie mwanangu kama nitakavyomtunza mwanao.
Haiwezi kuvuja, maana tunaojua siri hii ni mimi na wewe, labda kama mmoja wetu ataamua kuvujisha siri hii. Alafu na mimi pia naomba nikuombe nitunzie mwanangu kama nitakavyomtunza wa kwako, maana unajua nini maana ya hiki tulichokifanya.
Sawa nini? Kama kweli huyu amerudi, basi amekuja kufichua ukweli uliojificha miaka mingi. Na mimi siko tayari kuona hii siri ikifichuka. Hapa inanibidi nifanye kitu. La sivyo, fedheha na aibu ndicho ninachostahili. Nami siko tayari kuona hili likitokea. Siko tayari kabisa.
Lakini Salome, Salome nimekosea nini wewe? Eh? Salome, mimi nimekosea nini Salome? Mbona kila kitu wewe unanijia juu tu? Yaani kila kitu unanijia juu. Leo unanipigia simu unanikomesha. Salome wako nikomesha mimi Salome? Ah! Jamani huyu mtoto mimi mbona anipelekea moto hivi? Eh? Huyu mtoto mbona ananijia juu? Mtoto ananijia juu utafikiri labda mimi nimemlia chake. Wewe Salome nimekulia chako kipi wewe? Eh? Salome mbona mimi unanitafuta sana wewe? Mimi namtaka dada yako Salome, sikutaki wewe. Ah! Wewe unanipigia simu unanikomesha, unaniambia nikome, mimi umri wako. Jamani mimi blandi hapa, huyu mtoto ananivunjia heshima. Yaani huyu mtoto ananivunjia heshima. Sasa sikiliza Salome, Salome mimi nitakukutana na kutongoza wewe Salome. Nakwambia nitakutongoza wewe, maana mimi namtaka dada yako na nita upumbavu. Namtaka dada yako na nita upumbavu, mimi nitakutongoza wewe. Wewe unaniambia mimi nikome? Koma mwenyewe. Ah! Jamani, huyu mtoto 2000 ananisumbua. Sasa nisikilize. Mimi nakwambia hivi, nisikilize. Mimi nikikutana nawe na kuja nikutongoze wewe ili akili zikae sawa. Ah! Huyu mtoto anakuwa mshenzi kweli yani. Hivi Salome mimi anichukulia aje huyu? Wewe. Mimi nimekosea nini wewe? Ngoja mimi nakufuata huko huko wewe mpumbavu wewe. Ah! Mtoto anakuwa mshenzi. Eh? Kila kitu yeye ananishobokea tu, kila kitu anashobokea tu. Mimi nimekosea nini huyu? Ah! Jamani, namfuata huko huko kwao huko. Hata habari za pumbavu mimi.
Wenyewe. Wenyewe. Wewe Mataliki? Mama Taliki.
Huyu atakuwa ametoka huyu. Atakuwa ametoka kwenda kufanya uswahili huko mtaani. Maana yake sasa hivi hana jema. Hana jema kabisa. Kila muda yeye anafanya uswahili tu. Ah! Yaani Mataliki kabadilika nyihe. Kuvutana vutana na mtoto tu hata haibu hana. Sasa kwa nini mtu amtesa mwanae kama hivyo? Mi hapa sitoki. Hapa sitoki, namsubiri hapa hapa mpaka nimpe vipande vyake. Yaani leo siendi popote. Namsubiri hapa hapa. Ah ah! Haiwezekani. Ah! Mihe nachoka na familia yangu mie. Na huyo kucha sasa tumeongozana safi kabisa. Nimemtuma tu mpaka sasa hivi hajafika. Mihe nimefika, yeye hajafika. Na nikitoka tu hapa tutapishana njia. Na mimi habari za kupishana njia sitaki. Nitawasubiri hapa hapa, watanikuta nimekaa hapa hapa, siendi kokote mie. Leo nijue mbichi, nijue mbivu. Siendi popote. Ehe. Ah, Mataliki kanishindwa tabia huyu. Na siondoki.
Halo, ndo ushafika? Nije nikufungulie? Yaani ushaanza maneno yako, yaani ushaanza viswahili vyako. Tangu jana nimekupigia simu nimefika. Nakuja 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 nakuja, maneno mengi na usitokee. Saizi tena unapiga simu unaanza kuniletea tena maneno. Eh? So hivyo, yaani eh. Tatizo lako wewe unaongea sana kaka, unaongea sana. Unaongea kupita kiasi. Yaani una maneno mengi alafu yote uongo mtupu. Mimi kuna vizawadi nimekuja navyo hapa, kama uji niambie ili nivigawe. Unakuja saa ngapi? Yaani unakuja saa ngapi? Haya, nakusubiri. Na ukichelewa mimi nitagawa kweli. So nisigawe, nitagawa kweli. Haya sawa, nakusubiri, maana nishachoka hizi drama drama zako yani. Eh? Yaani kaka huyu ana maneno mengi, anaongea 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 alafu mwongo. Ndo kakaangu. Tafanyaje sasa?
Sasa kwa nini? Yaani hao watu wa mtaani wamekufuata na wewe kuambia kwamba mimi namtesa mwanangu. Sasa mimi naweza nikamtesa mwanangu kwa kumzaa mwenyewe kweli? Ubavu wangu mimi, ngozi yangu mwenyewe, nyama ya mwili wangu naweza nikainyanyasa? Basi siwe shida. Mimi sinamtesa mwanangu, namnyanyasa. Eh? Naenda kukuchukulia nguo zake ndani na kuletea hapa, uondoke naye ukakae naye huko kwako. Maana mwanangu mimi si mwanao wewe. Ehe, ukakae naye kwako huko ili kuepusha maneno madogo madogo. Hapana, hapana. Sio kwamba wanasema uko mtaani. Ni kweli, kweli wewe wamtesa mwanao. Yaani wamfanyia mwanao kama hujamzaa wewe vile. Wewe mbona umebadilika hivyo? Mbona wana roho mbaya hivyo? Ha! Mama Taliki, yani mimi nishachoka mashtaka yako. Kila sehemu Mama Taliki, Mama Taliki. Sawa, mimi nimeelewa. Hayo maneno yote hayo yaishe. Yaishe, sitaki kuyasikia tena. Nishakwambia nachukua nguo zake na kukabidhi uondoke naye wewe ukakae naye. Maana mimi sitaki kugombana ndugu zangu.
Sitaki kabisa kupishana na ndugu zangu. Nishachoka huu mtaa, kila mtu ananiongelea mimi. Mwanangu mwenyewe namtesaje sasa? Ngoja nikuletee nguo zake, sitaki maneno maneno mimi.
Haya sawa, kalete hizo nguo mimi niondoke naye. Kalete mimi niondoke naye, kama utaona hayo maneno hayo nayasema wewe yataendelea kuongeleka. Wewe wamtesa kweli, wamtesa kweli huyo mtoto. Wasingeweza hongea, ni kweli wafanya.
Fiza, mtoto wetu Fiza amefariki, ni hayupo, amefariki mikononi mwangu. Fiza nimemshika hivi hivi, Fiza amekauka, amekufa baba, mama amekufa Fiza. Ah.